رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: ومن الأدلة على أن الأعمال داخلة في حقيقة الإيمان وعلى زيادته ونقصانه بها. Katika dalili zinazofahamisha kwamba amal zinaingia katika uhalisia wa iman na kwamba imani inazidi na inapungua. Katika dalili hizo qauluhu ta'ala: innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini ni wale ambao anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, huwazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na pia ni wale wanaomtegemea Mola wao peke yake. Alladhina yuqimuna as-salah, wale wanaosimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tulivyo waruzuku wanavitoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini kwa haki. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim, wao wana daraja mbele za Mola wao na msamaha na riziki nzuri. Kwa hapa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala zadatuhum imanan wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, wanaposomewa aya zake waumini hao, zadatuhum imanan, aya hizo huwazidishia imani. Hii inamaanisha kwamba imani inazidi. Wa qawluhu ta'ala qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Wa qawlu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Allah anasema qad aflaha al-mu'minun, waumini wamefaulu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini ambao ni wanyenyekevu katika sala zao. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini ambao ni wanyenyekevu katika sala zao. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na waumini ambao upuuzi wanaupa mgongo upuuzi. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na waumini ambao zaka wanaitekeleza. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aimanuhum, au wale ambao imemiliki mikono yao, yani vijakazi. Fa innahum ghairu malumin, hao si wenye kulaumiwa kwa hao wake zao na vijakazi. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, mwenye kutaka nyuma ya hayo, hao ndio wenye kupetuka mpaka, wenye kufanya uadui. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na waumini ambao kwa amana zao na ahadi zao wanaziangalia na kuzichunga. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale waumini ambao juu ya sala zao wanadumu juu ya sala zao. Kadhalika wa qawlu rasuli sallallahu alayhi wasallam al-imanu bid'un wa sab'una shu'bah A'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha 'ani tariq. Imani ni sehemu zaidi ya 70. Juu ya sehemu hizo ni neno la ilaha illa Allah. Daraja ya juu ya sehemu hizo ni qaul la ilaha illa Allah, wa adnaha, na daraja ya chini ya sehemu hizo 70 imatatul adha 'ani tariq, ni kuondosha uchafu katika njia. Wal haya'u shu'batun min al-iman, haya ni sehemu katika imani. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi kitabihi al-Iman aidan, wa aslu al-iman fi al-qalbi wa huwa qawlu al-qalbi wa amaluhu. Asli ya imani katika moyo ni kauli ya moyoni na vitendo vyake. Wa aslu al-imani fi al-qalbi wa huwa qawlu al-qalbi wa amaluhu, ni kauli ya moyoni na vitendo vyake. Wa huwa iqrarun bitasdiq walhubbi walinqiyad, na hiyo imani pia ni kukiri kwa kusaddiq na kupenda na kufuata. Wama kana fil qalbi fala budda an yadhhara mujibuhu wa muqtadahu ala aljawarih, kilichokuwa moyoni lazima udhihiri mujibu wake na muktadha wake kwa viungo. Hiyo itikadi ya moyoni lazima idhihiri kwa viungo kwa kufanya amali, kama alivyosema ahadu salaf, al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ni ile iliyotulizana moyoni, amal ikasadikisha imani hiyo. Je, wa ma kana fil qalbi fala budda an yadhhara mujibuhu wa muqtadahu ala aljawarih. Haiwezekani mtu anaamini moyoni tu lakini amali hafanyi amali yoyote, hiyo itakuwa ni murji huyo. Wa idha lam ya'mal bimujibihi wa muqtadahu dalla ala adamihi au dhu'fihi, asipotekeleza mujibu wake, mujibu wa imani hiyo na muktadha wake na madhumuni yake, hii inafahamisha ala adamihi, kutokuwa na iman, au dhu'fihi, au udhaifu wa imani. Kama mtu anaamini tu lakini hana amali yoyote anayoifanya, hii inafahamisha kwamba huyo hana iman au imani yake ni dhaifu. Walihadha kanat al-a'malu adh-dhahira min mujibi imani al-qalbi wa muqtadah. Kwa hiyo amali hizi za dhahir zimekuwa ndiyo mujibu wa imani ya moyoni na ndiyo madhumuni ya imani hiyo. Lazima amali. Wa hiya tasdiqun lima fil qalbi, hizo amal ni kusadikisha yale yaliyo moyoni. Wa dalilun alayhi, na ndiyo dalili ya imani hiyo. Wa shahidun lahu, ndiyo shahidi wake. Walihadha kanat al-a'malu adh-dhahira min mujibi imani alqalbi wa muqtada. Kwa hiyo zimekuwa hizi amal za dhahir, sala, zaka, saumu, sadaqa na nyinginezo katika ibada, ni katika mujibu wa imani ya moyoni na katika madhumuni yake. Wa hiya tasdiqun lima fil qalbi, amali hizo zinasadikisha yaliyo moyoni. Wa dalilun alayhi wa shahidun lahu, na ni dalili juu yake na ni shahidi wake. Wa hiya shu'batun min al-imani al-mutlaq wa ba'dun lahu, hizo amal ni sehemu katika imani inayoachiliwa na ni baadhi ya imani hiyo, kama tulivyosoma katika hadithi ya Mtume kwamba al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni zaidi ya sehemu 70. Kwa hiyo wahiya shu'batun min al-imani al-mutlaq, hizo amal ni sehemu katika imani iliyoachiliwa. Wa ba'dhu lahu, na ni baadhi ya hiyo imani hizo amal. وقال أيضا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: بل كل من تأمل ما تقوله الخوارج والمرجئة في معنى الإيمان علم بالاضطرار أنه مخالف للرسول صلى الله عليه وسلم. Bali kila mwenye kufikiria maneno wanaoyasema Khawarij na Murji'a katika maana ya iman, huyo atajua kwa dharura Kwamba maneno yao yanamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulimsoma huku nyuma taarifu ya iman kwa makhawarij na murjia kwamba ni nafsi ya kusadiki peke yake bila hata kufanya amali zozote, mtu anahesabika ni mu'min, nafsi ya kuamini peke yake. Tunasema Sheikh, bal kullu man ta'ammala ma taquluhu al-khawarij wal murji'a fi ma'na al-iman alima bil-idtirari annahu mukhalifun lirrasul. Maneno yao na itikadi yao inamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ya'lamu bilidtirari anna ta'ata Allahi wa rasulihi min tamami al-iman, pia atajua kwa dharura tu kwamba kumtii Allah na mtume wake ni katika ukamilifu wa iman. Wa annahu lam yakun yaj'alu kulla man adhnaba dhanban kafira, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala au mtume sallam hakuwa akimfanya kila mwenye dhambi kubwa kwamba ni kafiri. Wa annahu lam yakun yaj'alu kulla man adhnaba dhanban kafira, Allah hakuwa akimjalia kila mwenye kufanya dhambi kubwa ni kafiri. Na hii ndio itikadi ya makhawarij, anayefanya dhambi kubwa ni kafiri, anayesengenya kafiri, anayeiba kafiri, wa hakadha. Wa ya'lam annahu law qaddara anna qauman qalu lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam nahnu nu'minu bima ji'tana bihi biqulubina min ghairi shakkin wa nuqirru bi alsinatina bishahadatayn illa anna la nuti'uka fi shay'in mimma amarta bihi wa nahaita anhu fala nusalli wala nasumu wala nahujju wala nusaddiqu alhadith wala nuaddi alamana wala nafi bilahdi wala nasilu arrahim wala naf'alu shay'an min alkhairi alladhi amarta bihi. Anasema lau, na anajua huyu anayefikiria itikadi ya makhawarij na murjia atajua kwamba lau ingekadiriwa kwamba kuna watu wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nahnu nu'minu bima ji'tana bihi biqulubina min ghairi shak, sisi tunaamini yote uliotuletea, tunaamini katika nyoyo zetu bila shaka. Wanuqiru bialsinatina bishahadataini, tunakiri kwa ndimi zetu shahada hizi mbili. Illa anna la nuti'uka fi shay'in mimma amarta bihi wa nahaita anhu, isipokuwa sisi hatutakutii, hatukutii katika jambo lolote katika ulioyaamrisha na ulioyakataza, hapo hatukutii. Fala nusalli, hatusali, wala nasumu, hatufungi, wala nahuju, wala hatufanyi haji, wala nusaddiqu alhadith, wala hatusemi kweli mazungumzo wala nuadmana, wala hatutekelezi amana, wala nafi bilahdi, hatutekelezi ahadi, wala nasilu rahim, hatuungi kizazi, wala naf'alu shay'an min alkhairi alladhi amarta bihi, wala hatufanyi khairi uliyoiamrisha. Wanashrabu alkhamra, na tunakunywa tembo, wanankihu dhawati almaharimi, tunawaoa wale ambao ni maharim zetu, bizina dhahir, kwa zina ya dhahir. Wanaktulu man qadarna alayhi, tunamuua tunayemuweza, min ashabika wa ummatika, katika masahaba wako na ummati wako. Wanakhudhu amwalahum, tunachukua mali zao. Bal wanaktuluka aidan, bali tunakuua wewe. Wanuqatiluka ma a'daika, tunapigana na wewe pamoja na maadui wako. Kama ingikadiriwa kuna watu wanamwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal kana yatawahamu aqilun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahum antum mu'minun kamilul iman? Hivi ingedhaniwa kwamba aqil, mtu mwenye akili atadhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaambia hao kwamba nyinyi ni waumini tena imani zenu ni za kamili.
Wa antum ahlu shafaati yawm alqiyama, na nyinyi ni watu wa shafaa yangu, mtapata shafaa yangu siku ya Kiyama. Wa yurja lakum alla yadkhula ahadun minkum an-nara, na inatarajiwa kwenu kutoingia yoyote katika nyinyi motoni. Bal kullu muslimin ya'lamu bilidtirar annahu yaqulu lahum antum akfaru nnasi bima ji'tu bihi, bali kila muislamu atajua kwa dharura kwa haya maneno yao hawa kwamba mtume atawaambia nyinyi ndiyo makafiri kuliko watu wote mlivyokufuru haya niliyoyaleta. Wayadhribu riqabahum illam yatubu min dhalik, na atakata shingo zao wasipotubia na hayo. Intaha kalamu Sheikh al-Islam. Hii yote ni kuleta mfano kwamba itikadi peke yake moyoni, imani ya moyoni peke yake bila kufanya amali hizi haitoshi. Mtu hawezi kuwa mu'min kwamba aamini tu lakini hasali, hafungi, hafanyi haji, bali anakunywa tembo na nini, si muumini huyu. Waqala aidan falafdhu al-imani idha utliqa fi al-Qur'ani was-sunnah yuradu bihi ma yuradu bilafdhi al-birri wa bilafdhi at-taqwa wa bilafdhi ad-din kama taqaddam. Sheikhul Islam anasema tena kwamba lafdhi la iman linapoachiliwa katika Qur'ani na Sunna hukusudiwa yanayokusudiwa kwa lafdhi la birri, wema, wa bilafdhi taqwa, na kwa tamshi la taqwa, wa bilafdhi din kama taqaddam. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam bayyana anna al-imana bid'un wa sab'una shu'bah afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Mtume sallam amebainisha na kuweka wazi kwamba imani ni zaidi ya sehemu 70. Bora ya sehemu hizo ni kusema la ilaha illa Allah, na daraja ya chini katika hizo ni kuondosha uchafu katika njia. Fakana kullu ma yuhibbuhu Allahu yadkhulu fi ismi al-iman. Kwa hiyo kila jambo ambalo Allah analipenda linaingia katika jina la imani. Kila jambo ambalo Allah analipenda ndiyo ibada hiyo linaingia katika jina la imani. Wakadhalika lafdhul birri yadkhulu fihi jami'u dhalik idha utliqa, vile vile lafdhi la birr, wema, huingia ndani yake mambo yote hayo likiachiliwa lafdhi hilo. Wakadhalika lafdhu taqwa, vile vile lafdhi la taqwa yote yanaingia katika taqwa, kusali, kufunga, amali njema zote. Wakadhalika dinu au dinu lislam, vile vile neno din au dini ya Uislamu ikisemwa hivi yanaingia mambo haya yote ya sala, ya zaka, kuunga kizazi, kuamini, kila kitu yanaingia katika neno hilo. Wakadhalika ruya annahum saalu anil iman faanzala Allahu hadhihi alaya laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib ila an qala walmaqsudu huna annahu lam yathbut almadhu illa ala imanin ma'ahu alamal. Asema vile vile imepokewa kwamba wao walimuuliza mtume kuhusu iman, Allah akateremsha aya hii laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, sio wema kuelekeza tu nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, mpaka mwisho wa aya hii, mpaka aliposema Sheikhul Islam wal maqsudu huna annahu lam yathbut almadhu illa ala imanin ma'ahu al-amal. Makusudio hapa ni kwamba haijathubutu sifa isipokuwa kwa imani ambayo ina amal. Imani yenye amal ndiyo mtu anasifiwa kwa imani hiyo, ni mumin na anafanya amal. La imanun khalin an amal, si imani iliyoepukana na amal. Mtu aamini peke yake, hasali, hafungi, hafanyi lolote, hiyo si imani hiyo. والمقصود هنا أنه لم يثبت المدح إلا على إيمان معه العمل، haijathubutu sifa isipokuwa kwa imani yenye amal.
La ala imanin khalin anil amal, si imani iliyoepukana na amal. Kwa imani lazima iwe na amal, haitoshi imani peke yake. Qala fahadha kalamu Sheikh al-Islam fil iman, haya ndio maneno ya Sheikh al-Islam katika iman. Man naqala anhu ghaira dhalik fahuwa kadhibun alayhi, aliyenukuu kwa Sheikh al-Islam isiyo kwa maneno hayo huyo ni mrongo. Man naqala anhu ghaira dhalika fahuwa kadhibun alayhi, mwenye kumnukuu Sheikh al-Islam isiyo kwa maneno hayo huyo anamzulia urongo Sheikh al-Islam. Qala wa amma ma jaa fi al-hadith anna qauman yadkhuluna al-jannata lam ya'malu khairan qattu, iliyokuja katika hadithi kwamba kuna watu wataingia peponi na hawajafanya kheri kabisa. Kuna watu wataingia peponi lam ya'malu khairan qattu, hawajafanya kheri yoyote. Falaysa huwa amman likulli man taraka al-amala wa huwa yaqdiru alayhi. Hii si kwamba inaenea kila mwenye kuacha amal na huku anaweza kufanya amal. Hii hadithi ni sahihi na sio maana yake kwamba inaenea kila anayeacha amal na anaweza kufanya amal, la, wa innama huwa khasun biulaika li'udhrin mana'ahum min al'amali, isipokuwa hadithi hiyo inawahusu hao walio na udhuru uliowazuia kufanya amali. Wana udhuru huo ndio uliowazuia kufanya amal, vinginevyo kama si udhuru wangefanya amali hizo, lakini kuna udhuru umewazuia, hawawezi kusali, hawawezi kufunga, au lighairi dhalika min almaani allati tulaimu an-nusus almuhkama wama ajma alayhi as-salafu as-salih fi hadha albab. Sema na maana nyingine katika maana hizo ambazo zinanasibiana na nusus muhkama na vile ambavyo wamewafikiana watu wema waliopita katika mlango huu. Kwa hiyo isichukuliwe hii hadithi kwamba ni sababu ya kuacha amal, kwamba mtu anaamini peke yake kwamba kuna Allah, mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna pepo, kuna moto, lakini hasali, hafungi, hafanyi lolote, huyu hana imani hata kidogo. Qala hadha wallajnatu daima idh tubayinu dhalika fa innaha tanha wa tuhadhiru min aljidal fi usuli alaqida. Yafahamuni hayo, allajna daima inabainisha hayo hapo hapo na kukataza na kutahadharisha mijadala katika misingi ya aqida. Idh tubayinu dhalik fa innaha tanha wa tuhadhiru min aljidali fi usuli alaqida. Lajna daima inakataza na kutahadharisha mijadala katika misingi ya aqida, lima yatarattabu ala dhalik min almahadhiri alazima, kwa sababu yanayopatikana kwa hilo mambo makubwa ambayo yanaogopwa. Watusi birrujui fi dhalik ila kutubi salaf, allajna inahusia kurejea katika mambo hayo kwenye vitabu vya salafu salih wa aimmati din, na maimamu wa dini, almabniyati ala alkitabi wassunna wa aqwali salaf, vitabu vya maimamu wa dini na kauli hizo zao zenye kujengewa kulingana na kufuatia Qur'ani na hadithi na maneno ya salafu salih. Watuhadhiru min arrujui ila alkutubi almukhalifati lidhalik, allajna inatahadharisha kurejea watu kwenye vitabu vyenye kukhalifu hivyo, wa ila alkutubi alhaditha, na vitabu hivi vya sasa, as-sadirati an unasin mutaalimin, vinavyotokana na watu ambao wanajitia wamesoma. Lam ya'khudhu al-ilma an ahlihi wa masadirihi al-asliya, hawajachukua ilmu kwa watu wake na masadiri zake za asli, vyanzo vyake na asili yake ya asli. Wamechukua ilmu kwa watu ambao si watu wa ahlus sunna wal jamaa. Kwa hiyo lam ya'khudhu al-ilma an ahlihi wa masadirihi al-asliya Waqad iqtahamu alqawla fi hadha al-asl al-azim min usul al-i'tiqad watabannaw madhhab al-murji'ah wanasabuhu dhulman ila ahli sunnati wal jamaa. Wamechukua maneno tu katika asli hii, msingi huu mkubwa katika misingi ya itikadi. Watabannau madhhab al-murji'ah, wakajijengea madhehebu hii ya murji'a na kuyanasibisha dhulman kwa ahlu sunna wal jamaa. Walabbasu bidhalika ala nnas, wakawadanganya watu kwa hilo kwamba eti katika madhhabu ya sunna wal jamaa ni hii kwamba kuamini peke yake bila kufanya amali. Hii si katika madhehebu ya sunna wal jamaa, hii ni katika murji'a, katika itikadi ya murji'a, moja ya vikundi vilivyopotea. Qala wa'azzazuhu udwanan bin-naqli an Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa ghairihi min a'immati salaf, wakayatilia nguvu maneno yao kwa uadui tu kwamba wameyanukuu kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na wengineo katika maimamu wa salaf, bin-nuquli al-mabtura, kwa nukuu zilizo nusu nusu. Wamenukuu dhulman wa udwanan kwamba ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo katika a'immati salaf. Wa bimutashabihi alqawli, pia wamechukua zile kauli zinazofanana na kutatiza, zinazotatiza. Wa bimutashabihi alqawli, pia wamechukua katika maneno yanayotatiza. Wa adami raddihi ila almuhkami min kalamihim, na kutoyarejesha kwa muhkam katika maneno yao. Maneno muhkam ni yale ambayo hayatatizi, yako wazi. Sasa wanawacha maneno ambayo yako wazi, wanafuata maneno ambayo yanatatiza, yanahtamil maanin kathira. Wa inna nansahuhum an yattaqullaha fi anfusihim, tunawanasihi wamche Allah kwa nafsi zao. Wa an yathubu ila rushdihim, warudi kwenye uongofu wao maulama. Wala yusaddi'u safa bihadha almadhhabi dhal, wasipasue safu kwa madhehebu hii iliyopotea ya Murji'a. Kwa kuna watu waliofanya hivyo wakanukuu kimakosa au kusudi maneno ya Sheikh al-Islam kwamba yeye pia anatilia nguvu imani hiyo ya Murji'a, kwamba watu waamini bila kufanya amali. Unaona wanamfanyia dhulman wa udwanan, wakanukuu maneno hayo ya Sheikh al-Islam kimakosa au wanakusudia. Kwa hiyo Sheikh al-Islam na wengineo wako mbali na itikadi hiyo ya Murji'a. Hata Sheikh Albani pia wamemzulia irja kwamba ni murji. Kwa hiyo wanafanya hivi kwa kubabaisha watu na kudanganya watu kwamba kuna baadhi ya maulama wa sunna pia wamefuata kauli hii ya irja ya kwamba imani inatosha bila kuswali, bila kufunga, bila kufanya amali yote, wakati huu ni urongo wao. Qala wallajnatu aidan tuhadhiru almuslimina min alightirari walwuqu'i fi shiraki almukhalifin lima alayhi jama'atu almuslimin ahlu sunnati wal jamaa. Lajna pia inatahadharisha Waislamu kughurika na kuingia katika mtego wa hawa wenye kukhalif madhehebu walionayo jamaatul muslimin ambao ndio ahlu sunnati wal jamaa. Lajna inatahadharisha Waislamu min al-ightirar walwuqu'i fi shiraki al-mukhalifin lima alayhi jamaatul muslimin ahlu sunnati wal jamaa, kwamba Waislamu wasighurike wakaingizwa katika mitego ya hawa mukhalifin wanaokhalif madhehebu hii walionao jamaatul muslimin ahlus sunnati wal jamaa. Na kuna watu wanajiita kwamba ni ahlus sunna wal jamaa, wazushi Wazushi pia wanajiita kwamba eti wao ni ahlus sunna wal jamaa, lakini ni urongo, ni urongo. Hawa watu wa bid'a mara nyingi ni warongo, sio wa kweli, sio wa kweli. Kama yule vile alivyo, si mnamwona yule, naashiria hivi, sijui mnajua, sijui mnanifahamu, kama vile alivyo yule anayosema urongo pale mbele ya mimbar. Ah, mbona ujitia hujafahamu bwana? Sina mkusudia shekhe yule, anasema yule pale.
Mpaka nimtaje bwana Faridi? Simtaji basi. Kwa hiyo hawa ni warongo, sio wa kweli, watu wasighurike nao. Kisha Sheikh anamalizia kwa dua, waffaqa Allahu aljamia lililmi an-nafi' wal-amali salih wal-fiqhi fi ad-din. Allah atuwafikishe wote kupata elimu yenye manufaa na amali njema na ujuzi katika dini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote tupate elimu yenye manufaa na kufanya amali njema na kuwa na ujuzi katika dini hii adhim. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hii ilikuwa ni risala ya Lajna Daima lilbuhuth alilmiya walifta, akiwemo Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Ghudayyan, Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Muhammad Ali Sheikh, kadhalika Bakr Abu Zaid rahimahullah, wa Sheikh Saleh Al-Fawzan Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.